Leo tumekuja hapa kumpa pole, lakini si pole tupu, lakini pia na kukupongeza.
kwa ajili ya kumpa pole kiongozi wetu,
Uwekezaji umelipa, uwekezaji umechukua NBC, umechukua na FA, uwekezaji umelipa.
Yeah. Sio
Hongera.
Na ngao pale.
NBC na ngao tumechukua.
Na ngao.
Angao ila tuhesabu
Lazima uhesabu.
Lazima uhesabu, tunahesabu kila kitu.
Ndio ligi unaanzia pale.
Nitakuelekeza tulivyovichukua. Nataka
Ndio mwanzo wa ligi pale.
NBC na FA.
msimu huu namwelekeza tulivyovichukua msimu huu.
Na ngao.
Tumemchukua Manara, tumechukua Ngao, tumechukua NBC na tumechukua na FA.
Ndio
Na Senzo.
Sawa? Tumechukua na Senzo. Umeelewa vizuri? Na tunapoenda kuchukua tunachukua na Morrison.
kikubwa, hongera. Kasa ingia tayari, kisha saini.
Usiruzie rangi ya mkaa.
Kwa mimi nikupe hongera, nikupe hongera.
Hii ndio nguvu ya GSM.
Tukutane msimu unakuja.
Wapi?
Mmejipanga.
Sasa tutakutana na nyewe wapi? Maana unashuka daraja.
Msimu unakuja. Unaona hata ligi yafuatilie.
Unaenda kushuka daraja.
Sisi ndio usiku msimu unakuja upinzani.
Msimu unaokuja mnaenda kushuka daraja. Mtapigwa, tutawekeza Yanga, tutawekeza mpaka kwenye hizo timu ndogo Mtibwa nani ambao wameshuka, mshuke nao huko huko.
Bwana hongera.
Tunawekeza.
Hongera, lakini pole nimemleta naye huyu kidogo. Ngoja tu ya Mungu mengi.
Umenileta mimi ndio nimekuleta. Mimi ndio Yanga, wewe ni Simba.
Alikuwa safari ya Ulaya.
Mimi nimekuleta.
Ngoja wewe safari utakuwa uende Ulaya.
Ulaya sema bosi ashamaliza.
Naomba umpunguze kwa sababu bado ana mambo ya kufanya. Ulaya nitaenda mimi.
Wewe bosi wangu bana.
Kashakubali.
Ole ni all.
Tumekuja kumpa pole ndugu yetu.
Tuko Msimbazi tumekuja kumpa pole bosi wetu kwa 70% ya maisha yetu ameyakamata. Tunapata riziki kupitia GSM, kupitia Silent Ocean.
Yeah.
So
Mungu akupe maisha marefu, Silent makampuni yaendelee kufanya kazi. Kuna ujana yapo, ujana upo, vijana wako, ujana upo, lakini tutategemea roho yako.
Kilimanjaro Cargo. Yes. Yes.
Na Mungu atakupa riziki na unatupa sisi, wallahi Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia zaidi.
Dua hizi tunazozipiga sisi, anapiga Manara, anapiga Senzo, anapiga kocha Nabi, wote tunamwombea GSM azidi kusonga.
Hata mimi mwanachama.
Na wewe ni dua zote hizi.
Leo naomba dua. Unamwombea?
Mimi roho yangu huwa inauma kabisa yani.
Yes. Sasa tunasema inshallah Mungu ni mwema.
Tuseme amin.
Mimi Simba mwenzako
Amin.
Nashukuru.
bwana. Mimi Simba mwenzako bwana.
Sasa msio na wasiwasi.
Upinzani upo.
Msio na wasiwasi. Mwaka huu tumewakusanya na mwakani tunawakusanya zaidi.
Akutesa kwa zamu.
Sasa amenong'oneza kiongozi mwakani more than 30 billion, kwa Kiswahili anasema bilioni 30 kwa ajili ya wachezaji tu. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Mashallah.
Tulia mdogo wangu. Nilikwambia amia Yanga.
Nimeomba pale Avi kipiga lami kile kipande, wanasema wanaumia mbavu.
Chahavi.
Wachezaji wanaumia mbavu pale.
Pale panapigwa lami.
Nimepita. Lami inaenda. Yaani
Mambo
hey, ndugu yangu acha. Tumekuja na kitu kizito.
Diamond amekiamsha Portugal.
Ndugu yangu sema, yani ngoja kwambie.
Mbona hujaongea?
Sasa ile utaongea nini wewe mjinga, ile utaongea nini? Mtu sio unaona kafanya vizuri. Inabidi unatakiwa nikae kimya.
Sasa unakaa kimya, wewe unampingaga kila kitu.
Ndio mimi napingaga vitu vya ukweli.
Sasa hii ya Portugal
Mimi napingaga. Sasa utapiga kitu cha ukweli. Mimi napiga vitu akifanya uongo, mimi labda akiwa amedanganya.
ngoja kwanza, Portugal umeonaje?
Ni ukweli. Kafanya vizuri.
Kaushe. Kafanya vizuri. Sasa kwa nini hujapost kumpongeza?
Kweli pale. Siwezi kumpongeza, mimi nitampongezaje?
Sasa kwa nini huwezi kumpongeza?
Show sio ya kwake peke yake, angekuwa peke yake ningempongeza. Show hapo watu 20.
Kwani kuna show gani ambayo kina Ndege shaenda akafanya peke yake?
Nyingi tu wewe.
Yuko peke yake?
Show kibao kafanya.
Wale wengine wanamsindikiza Diamond. Hiyo show au wasanii wengine wanamsindikiza.
Hata yeye pia zingine wanamsindikizaga. Alisema yeye mwenyewe pia anamsindikiza anafanya vizuri. Sema pia hii kiukweli.
Wewe umeonaje?
Yeye kafanya vizuri. Uongo. Hii kafanya vizuri. Yaani ana upumbavu wake kafanya vizuri. Kiukweli pia kafanya vizuri.
Hebu sema amefanya vizuri amefanya.
Yes, bana, tunafahamu kwamba DC Mwijaku mara nyingi amekuwa akibeza kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya, na tumeiona show ambayo ilikuwa ni ya Afro Nation, moja kati ya show ambayo ilikuwa na watu wengi sana. And of course tumeona kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, performance ambayo imeweza pia kuzungumzwa na watu wengi sana. Kila mmoja ameweza kutoa maoni yake, lakini pia kupitia platform ya Bongo Touch umeweza kuona baadhi ya vipande ambavyo Diamond Platnumz alikuwa ana perform huko Ureno. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana ni kuonekana kwamba msanii pekee ambaye ameweza kualikwa na kufanya performance kwenye hilo tamasha ni Diamond Platnumz. Sasa kama kawaida Mwijaku huwa hakai kimya kutokana na vile ambavyo amekuwa upande wa pili. Tumemzoea Mwijaku amekuwa akisifia kile ambacho anakifanya Harmonize, na tuliona jinsi ambavyo aliweza kufurahia kuona Harmonize kaweza kumvisha pete Kajala na akazungumza mambo mengi sana. Sasa this time amerudi na kingine kwa sababu tamasha lilikuwa na wasanii wengi. Sasa Mwijaku amepata nafasi hiyo na kusema kwamba tusimsifie sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu tamasha hilo lilikuwa na wasanii zaidi ya 20 wakina Burna Boy. Kwa hiyo unaweza kuona labda anasema kwamba labda kuna watu ambao walimfuata pale Burna Boy na sio Diamond Platnumz, na kama ambavyo tunafahamu Mwijaku huwa hakubali kile ambacho kinaendelea. So ukifuatilia vizuri clip hii ambayo nakusogezea hapa ni clip ambayo inaonekana Baba Levo anamrekodi kwa siri Mwijaku kile ambacho anakisema, ni kama anasifia kile ambacho sometimes anakuwa anakifanya, lakini pia anaonekana sio mtu wa kukubali. Ni kama vile ambavyo tumezoea kuona watu wa Kigoma mara nyingi wamekuwa ni wabishi sana, hawataki kukubali kile ambacho kinakuwa kinafanywa na msanii ambaye anafanya vizuri sana. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana, lakini ni msanii ambaye amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. So video ambazo nimekusogezea mwanzoni kabisa zinatoa tafsiri ya kile ambacho amekisema Mwijaku, na video clip hii ambayo nataka nikuwekee hapa ni video clip ambayo the same inaonyesha kile ambacho Mwijaku amekuwa akikipinga. Sijui kama nawe utakuwa unakubaliana na hiki ambacho amekisema Mwijaku, kwa sababu Mwijaku amesema wasanii walikuwa wengi, na kama wasanii walikuwa wengi basi hatupaswi kusema kwamba kusifia au kumsifia Diamond Platnumz kwamba yeye ndio msanii ambaye amefanya vizuri na vitu kama hivyo, kwa sababu hao wasanii 20 yeye alikuwa ni wa mwanzo kabisa kupanda. So bado Mwijaku amekuwa na kitu rohoni kwamba hajakubali kile ambacho kinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz sijui kajaza na vitu kama hivyo. Yeye bado anadai kwamba wasanii walikuwa ni wengi. Hiyo ndio kauli ambayo ameitoa Mwijaku na kuonyesha wazi kabisa kwamba hajakubaliana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Clip nyingi ambazo umeziona kwenye mitandao ya kijamii zinasifia kile ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, yani performance nzima ya Diamond Platnumz ndio performance ambayo imekuwa ikiongelewa mpaka saizi. Watu wengi sana wamekuwa wakiongelea hiyo performance. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, kuna moja kati ya posti ambayo bana imeweza kuwashangaza watu wengi sana, na mimi sikutegemea kama Diamond Platnumz anaweza akaiposti hiyo posti, lakini pia kile ambacho kimeandikwa kimeweza kuwafanya watu wengi pia waweze kutoa mapovu. Kila mmoja ametoa maoni yake. Kuna wengine wamesema Diamond Platnumz anajisikia sana, amekuwa akijiona yeye ndio msanii pekee. Kuna moja kati ya posti ambayo imepostiwa na kituo cha redio ambacho kinafahamika kama Times, kiliposti picha ya Diamond Platnumz, lakini pia picha ya Marioo zikiwa zimeunganika kwenye peji moja na Harmonize, afu ikasema kwamba mtu kama Diamond Platnumz hatotokea tena. Ni moja kati ya posti ambayo imeweza kuwafanya watu wengi sana wakatoa maoni mbalimbali. Mimi nilichukua hii na nikaiweka kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuiposti kupitia Insta story yake baada ya kupostiwa kwenye page ya Instagram ya Times FM. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kuiposti na kushukuru na kuweka love kuonyesha kwamba ana appreciate kile ambacho wamekisema kwamba hatotokea msanii yoyote kama Diamond Platnumz. Sasa nimekutana na comment moja inasema kwamba alikuwepo Kanumba, lakini saizi watu wanafuatilia tamthilia za Ramata Lea. So nikaona kwa nini nisipite nayo hii. So ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kwa sababu tunaona jinsi ambavyo kila msanii amekuwa akitengeneza legacy yake na kila msanii amekuwa akifanya jambo ambalo anahisi yeye linaweza likamfanya akawa mkubwa zaidi. So kwa performance na shows ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya Diamond Platnumz nje ya Tanzania, zimeendelea kumfanya aendelee kuwa msanii mkubwa. Lakini pia kwa hiki ambacho amekisema Mwijaku kwamba Diamond Platnumz hakuwa peke yake, kulikuwa kuna wasanii wengi. Tunarudi tu kwenye swala moja kwamba hao wasanii wengine ambao hawajaenda kutoka Tanzania, kwa nini hawajaalikwa? Kwa hiyo kulikuwa kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Basi acha tumpongeze. Mimi kwa upande wangu naweza nikaichukua kauli ya Mwijaku nikaiweka tu nikaiacha inaelea, lakini wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia unaweza ukatoa maoni yako ukatuambia hapo kupitia sehemu ya comment kile ambacho amekisema Mwijaku kwa upande wako wewe unakionaje?
Tuiache hivyo kwa sababu pia kuna baadhi ya comment ambazo zinasema kwamba tusimsifie Diamond Platnumz bwana, walikuwa wasanii wengi na vitu kama hivyo. Kila mmoja ameweza kutoa maoni yake. So natamani pia kusikia maoni yako kutokana na hii ambayo ameweza kuizungumza MWIJAKU, lakini pia MWIJAKU amesikika akisifia kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.